Mbinu ya adui anayetumiaga ni ajabu sana. Akimkamata mtu mahali fulani, akikamata boma kwa mfano, akamkamata boma akaua mtu, labda agent akaua mtu kwenye boma, mtu akafa kabisa. Mtu akifa, huo ni mlango, kwa sababu ilikuwa sio saa ya nani, sio ya Mungu kumuita yule mtu duniani. Mungu anaweza kaita kijana, mtu akafa. Lakini ukimuuliza Mungu asema ni mapenzi yangu kabisa. Kuna vitu labda watu wengine wajifunze, si ndio? Mungu anaweza kamuita mtu wa makamu, Mungu anaweza kamuita mtu mzee, si ni sawa? Akafa. Lakini hiyo haina shida, hiyo hakuna laana, hakuna lango lolote. Mungu atalinda ule mji, atafariji ile mji. Natoa tu mfano. Lakini agent akipata nafasi ya kuloga mtu mmojawapo kwenye boma, alafu yule mtu akauawa na shetani kupitia wale maagenti, akishakufa, elewa pale imekuwa ni lango. Imekuwa ni nini? Lango. Usipoangalia, kila baada ya muda fulani waliopanga wenyewe kuzimu watakuwa wanachukuaga mtu wa mahali pale. Haujaonaga kila baada labda miaka mmoja, miaka miwili mtu anakufa kwenye familia? Hujasikiaga hata hiyo? Mpaka hiyo familia saa nyingine wanakaa kikao chao, wazee wanakaa sema hapana, kwa nini jambo linatokea kwenye hii boma tu? Kwa nini? Hata watu wengine wanaongea. Umewahi kusikiaga hiyo kitu? Ehe, maana yake nini? Hawa watu, sikiliza, kuna mlango wa adui uliopata nafasi. Sasa ule mlango hautazuiwa kwa kusemwa, utazuiliwa kwa mamlaka, mpaka Mungu aingilie kati. Ama kama ni watu wenyeji, wale wenyeji wanaelewa, mpaka wale ambao makuhani wao wa kuzimu, ama wale ambao wana mkondo huo, shetani awaongoze namna ili kukomesha ile mauti, watoe sadaka gani, wakasujudia kwa namna gani, wafanye kikao kwa taratibu za kishetani, kwa taratibu za maongozi yake, kuja kuomba ile miungu mizingu, Bwana tunaomba msitufanye tena hivi, msifanye tena hivi, msifanye tena hivi. Ndio maana watu wanaenda kwenye matambiko. Kwa nini wanaenda kwenye matambiko? Kuna vitu vinawazidi, wanaenda kuvipooza. Lakini shetani hapoozwagi. Shetani anaachaga tu kwa muda, lakini akikamata nafsi za watu wengi. Ninacholenga ni kwamba mlango ule ukipatikana unaweza kanda kizazi cha kwanza mpaka cha ngapi? Cha nne. Unaona watu wanakufaga tu. Kama wanakufa kabla ya miaka 50, utaona wanakufa. Akifika baba fulani anategemewa, unaona anaondoka pap. Akifika mama fulani anaondoka pap. Akifika binti fulani anaondoka pap. Tena saa nyingine kwa kushtukiza, jamani fulani hatuko naye tena. Watu wanabaki wanaumia. Wanaumia. Maumivu hayo, wewe bwana sikia mtu kufiwa. Ikikupata ni mbaya. Mimi ilinipata nikambeba baba yangu kilomita 65. Maiti. Ikikupata utachanganyikiwa. Wewe nenda fariji watu wengine waliofiwa, unaona kama ni rahisi rahisi. Lakini ikupate wazi ndipo utaelewa kitu ni mbaya. Usipoangalia unaweza ukamtukana hata Mungu. Wewe soma Biblia yako. Unakuta kwenye Zaburi 35 anasema, uko wapi Mungu? Maadui zangu wananitesa, wewe uko wapi? Huyo mtu anamlaumu au anamuomba? Analaumu. Na utajuaje ni adui? Utaona watu wanaumia, hawana faraja. Ndio utajua sio mlango wa Mungu, ni mlango wa nani? Wa adui. Mahali popote ikitokea msiba, ikatokea jambo likawaumiza watu mpaka wangesema na mimi si nife tu. Umesikiaga hiyo kitu? Mtu anasema na mimi naishi ya nini? Sina mimi nife tu. Ukiona namna hii ujue kilichotokea hapo ilikuwa sio Mungu amehusika, ni directly ni shetani. Sasa likishatokea ndio watu watakaa na maumivu yale, nani watapata watu wakubwa, watu wenye hekima, wenye busara, wa mama wa baba wenye busara, vijana watamfariji, ndio atatiwatiwa nguvu. Lakini la msingi hapa ni lango. Limekuwa nini? Lango. Ndio maana lango namna hii unakuja kukuta watu wanaendelea kuondoka tu. Mpaka wasema jamani, wachawi gani hawana huruma juu ya boma hii? Wachawi gani hao waliolaniwa? Kwa nini wanaendesha boma? Watu wanainuka hapo na nguo, wananena maneno magumu. Nimeona kwenye kabila moja wanarusha na nguo, wanapiga fimbo chini, wanalaani hiyo hali. Hiyo kwa shetani haijalishi, ni lango. Ni nini wana wa Mungu? Ni lango. Sasa inaweza ikapoa kwa muda, lakini baada ya muda inaendelea, inaendelea. Kwa nini? Kwa sababu ni lango. Wala msimpe ibilisi nini? Nafasi. Sasa kishakuwa lango namna hii, Wasipogundua kizazi cha kwanza, labda wagundue kizazi cha pili. Wasipogundua kizazi cha pili, watagundua kizazi cha tatu. Lakini wameisha. Mpaka atokee mtu ambaye anamlilia Mungu, ndio Mungu aje kumwambia hapa ni lango. Na utafanyaje? Ndio maana maombi ya matamko kama haya. Kwa hiyo mahali popote ambapo pia uliumizwa moyo kwa sababu ya familia yenu kupita, wengine waliumizwa, sikiliza, ukakua ukakuta kama Sumbe, nilikuwa nakuta ndugu zangu ukoo wangu na yani sijui nielezeje, nakuwa mdogo, mtoto mdogo kwenye boma lenye nafasi. So unaona watoto nao wanakuaje? Wanakaagaje, si ndio? Havina wasiwasi, havina nini. Kwa hiyo wanakuja wandugu ambao wengine huwajui. Unaambiwa huyu ni mtoto wa shangazi wa shangazi yako, huyu ni wa babu wa babu yako, huyu babu yetu tulichangia babu, babu wake alikuwa babu wa tatu, tumechangiaga babu, tumechangiaga baba. Wanakuja. Kwa hiyo watu nyumbani kwetu wanajaa, kwani kulikuwa na chakula, kuna asali, kuna vyakula vya kila aina, kuna mifugo ya kila aina. Nyumbani kwetu babangu, na wakati mimi nakuwa nikiwa kadogo na kwenda kuanza darasa la kwanza, nilikuwa hatuchungagi mifugo. Watu tu wanajitokeza, ambia huyu ni washangazi wa shangazi yako, wamekuja kutusalimia. Hao wanatoka sema sisi tunaenda kuchunga. Umeelewa kinasema? Umeelewa? Kwa hiyo nikawajua wengine mpaka nikashindwa hata kuwashika majina. Wanatoka hao wanaingia hao, wanatoka hao, kwa sababu kuna neema. Lakini lango lilipopata la mauti, ilianza mauti ya mali, kila kitu kikafa. Sisi tulikuwa tunalishwagwa mtama na mahindi yaliyovunwa miaka miwili iliyopita, na wengine wanakula chakula kipya, mpaka sisi tunadai sema mimi sitaki ugali huu, sitaki chakula hichi, mimi nataka ya sasa hivi. Sema watoto wamekataa. Kwa hiyo wakati ambapo watu wanakaribia kuvuna, watu wana njaa, wanakuja kwetu, wanapewa debe moja, wanakuja kurudisha debe mbili. Unapewa debe moja la mahindi, unarudisha debe mbili. Unapewa debe mbili za karanga, unarudisha debe tatu ama nne. Tena unapewa vya miaka miwili iliyopita. Vimejaa. Nyumbani kwetu nyumba za zamani, unaingia huko, nyumba lipana, unaingia huko, mavirindo yamejaa, sio magunia kama sasa, mavirindo yale ya kienyeji yamejaa huko ndani. Ukigusa huko unakuta karanga, unagusa huko unakuta asali, unagusa huko unakuta kila kitu kiko. Vikaanza kuisha mpaka ikafika mahali naenda kumaliza darasa la saba, shule awali, darasa la saba, hata chakula tunakosa. Baba anatupeleka kulima kibarua jioni. Asubuhi unaenda kwenye shamba lenu, jioni mnaenda kwenye shamba la mtu ili upate chakula. Jambo hilo likamuumiza baba sana, na likatuumiza na sisi tukawa na maswali ambayo hayana majibu. Ng'ombe wakaisha, kwa sababu tulizoea ng'ombe, baba anaazima ng'ombe za watu, zikija ng'ombe za watu wengine zinakufa, mpaka azime ng'ombe na mtu tena. Ya kwake akijaribu kufuga inakufa. Kwa nini? Kwa sababu ni lango lilipata nafasi ya kuwa. Kama vile kwa sababu hawakuwa na wameokoka, tulilelewa na dini nyingine, siwezi kuisema. Lakini sasa kumbuka, kwa kuwa limekuwa ni lango na hakuna Mungu wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wao wanaamini tu ni Mungu. Kilichotokea ni kila kitu kilipokufa, hakuna mtu wa kujibu hapana. Hakuna mtu wa kusema rudisha. Biblia ni ajabu sana. Ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 42, ndugu zangu, na mstari ule wa 22, alafu anasema watu hawa ni watu waliofichwa kwenye mashimo, wametiwa kwenye magereza, wala hapana asemaye nini? Rudisha. Kama hakuna mtu aliyesimama mahali palipobomoka, aliyepewa mamlaka na Mungu ya kusema hii kitu hapana, Mungu anamuongoza anasema hii kitu hapana. Kama hakuna hiyo, lango hilo linaendelea kupanuka. Lango hilo likiendelea kupanuka, maana yake nini? Likaja likatokea, likaanza si tu mauti za kufa mali, likaanza kuua wanadamu. Wakaanza kufa nini?
Wanadamu. Alafu zinakuja ishara. Unajua wana ishara zao. Sijui kama naongea na mtu ananielewa. Ufahamu wako umetulia huko hapa kweli? Nisikilize wana wa Mungu, itakusaidia. Inawezekana wewe huna tatizo hilo, lakini nataka nikuonyeshe malango haya Mungu ambaye ndio maana ya matamko. Yasiposhughulikiwa vitu kama hivyo, kama viko kwa watu, utawaonea huruma na mchango utawachangia, lakini hilo lango haliondoki. Na chanzo chake unakuta watu wameshatamkiwa kwa mabaya. Ndio maana Mungu naye akija kuinua mtumishi wake, akampaka mafuta, akamshindia kwenye ulimwengu wa roho, akampa bidhaa kwa ajili ya watu, naye anampa matamko. Sasa wanaweza kumuona yeye kama yeye ana matamko maalum. Mungu ni roho, anakuwa ndani ya huyo mwanadamu. Yeye anapotamka hagusi wale watu, Mungu ndio anagusa wale watu, anawagusa wale watu. Kama wamefungwa zinakuwepo ishara. Kwa hiyo walipotumaliza kwenye mali, wakaanza ishara ya kuua mtu. Si bado umefungua Nyakati wa Pili sura ya ngapi? 32, si ndio? Soma mstari wa 24, wana wa Mungu. Katika siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Kuna kitu nataka nikuonyeshe, si sawa eh? Akawa katika hatari ya nini ndugu zangu? Akamwomba Bwana. Akamwomba nani? Naye akasema naye akampa ishara. Mungu akasema naye akampa nini? Ishara. Sasa ukiendelea utajua ni ishara ya kufa au ya kupona. Lakini kuna ishara. Sasa shetani akishika kwenye lango la mji wa mtu, mwishoni anatoa ishara. Walipotufilisi kwenye mali, tukaanza kujifunza kulala na njaa. Ni kitu kigumu sana. Na unajua utoto, mtoto anashikaga kila kitu. Ishara wakaanza kuleta nyoka. Nyoka anakuja ambaye mimi sijawahi kumuona. Maana saa hiyo nina akili timamu, ndio tunamalizia mitihani ya standard 7. Alafu nimefaulu. Alafu kwenu umekuwa maskini, utaenda kusoma na nini? Alafu umetupiwa roho ya kukataliwa. Kila baba akijaribu akasema, hata wandugu waliokuwaga foleni kuja nyumbani kwetu wanalala siku mbili siku tatu, huwaoni tena. Baba sasa anawafuata nizamu yake. Anapowafuata, mtoto wangu amefaulu jamani, tafadhali nichangieni. Hakuna mtu anamtaka. Nilikaa nyumbani miaka miwili ndio nikaanza kwenda form 1. Tena maeneo ya mkoa wa Manyara. Nafanya kazi kwa mtu, alafu yule mtu akanipenda, kaniambia mimi nitakusomesha. Alafu shule yenyewe nakwenda zaidi ya kilomita karibu 15. Hata ukipewa homework huwezi kuja kuifanya nyumbani. Ukija ana wake zake wawili, wanakupa mpaka sketi za kufua. Kwa nini ulivumilia Sumbe? Kwetu ni maskini. Kwa hiyo wale nyoka wakaanza kuja. Nyoka wa ajabu. Ukimwangalia huku amekaa kama kinyonga. Ukimwangalia hapa ni mwekundu, kuja huku. Nimezaliwa maeneo ya vijijini. Sijaona kuona type ya nyoka wa namna hiyo. Naangalia mpaka kwenye TV manyoka makubwa, makobra haya, sijui anaconda, sijui black mamba, sijui nani. Mimi sijawahi kuona nyoka wa namna hiyo. Alafu anapita kwenye boma. Tamana soma hilo neno. Mfalme Senakeribu akahusuru Yerusalemu. Akawajengea watu nini? Marago. Akidhani ya kwamba atateka hiyo miji iwe ya kwake. Afadhali kwa huyu mtumishi hakuweza, kwetu aliweza. Akaufanya mji kama wa kwake. Kwa hiyo anaonyesha ishara, nyoka wakawa wanakuja. Na sisi sasa ni vijana wadogo, tunaruka, tunakimbia, tunamuua nyoka. Ukishamuua kesho yake mdogo wangu anakufa. Automatically anapata homa kali, yani haiishi masaa mawili, anakufa kabisa. Wazazi tunafukia mtu anakufa, tunakaa ndani ya wiki moja, inakwenda wiki ya tatu, watu wametawanyika, hawaji kukusalimia tena, maana wamesha kufariji. Ghafla anakuja nyoka mwingine. Tunazungushana pamoja na vijana wenzetu wa majirani, tunamuua. Tukishamuua usiku tunakuta alama za ajabu zimepita, zimeingia paka kwenye milango, na wakati zizi limefungwa. Haishi siku mbili, mdogo wangu mwingine mdogo anaugua.
Anazidiwa, wanampandisha kumpeleka hospitali, hajafika hata barabara kuu inayokwenda mikoani. Ghafla nasikia wangi, watu wanalia, wanarudi tena, mdogo wangu amekufa. Lango likishapata nafasi, shetani kazi yake si kubariki, ni kuwa, kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo lango kama Mungu hajaingilia kati, na kwa sababu hatukuwa na Mungu wa kweli, mauti ikaendelea mpaka nikambeba baba yangu kilomita 65. Ndio maana injili Mungu alionipa ni maneno anaonipa kwa wakati, kwa sababu aliniambia niko ndani yako, napokuruhusu kutamka mimi natamka ndani yako. Huduma yangu imeandaliwa kwa namna tofauti, si kama unavyofikiri. Yamkini nisingepitishwa huko, huenda singejua kama Mungu anaitaga watu na kuwatumia watu. Mimi nilijua unaweza kaenda kasomea dini yako, na mimi nimesoma chuo cha Biblia, sio mara moja wala mara mbili. Kwa najua ukija unakuwa na elimu ya ile ya theology. Kwa hiyo na mpangilio wako wa kufundisha, unaweza ukapangilia masomo yako. Nilikajua huenda ikawa namna hiyo, lakini kwangu mimi sikuandaliwa hivyo. Mimi ukikusanyika hapa, Mungu atasema na roho yako akiwa ndani yangu. Sasa hilo lango likawa na halali. Wakati Mungu ameniokoa miaka michache iliyopita, akaniambia kwenu kulikuwa na lango la mauti, nyoka wa kuua watu, sio wa kuponya watu, wa kuua. Ndio maana mimi nililishwa sumu na nilitaabika na hii tumbo karibu kufa, kwani lango la mauti lilikuwa na halali kwetu. Kwa hata kama Mungu anakupenda umeokoka, watu wengi wanakufa waliokoka kwa sababu ya uhalali wa malango yaliyopata nafasi kwao. Watu wanakufa na wanaenda mbinguni, lakini wanaondoka si saa ya Mungu. Hapo utakaa kizazi chako na maisha yako kwa saa ya Mungu, sio kwa saa ambayo shetani anataka kukutengua na kutengua. Hapana. Taifa la Tanzania tunaona, tumeshuhudia watu wengi wanaokufa, watu wa maana, wanaotegemewa serikalini, wanaotegemewa na jamii, wanaotegemewa na taasisi, watu ambao ndio kama kioo wanakatika. Nimepewa mamlaka juu ya nchi, ninaharibu hizo roho, hazitasimama juu ya familia ya Tanzania, hazitasimama. Kama korona haikusimama rafiki, naposimama kwenye nafasi ya matamko, hiyo roho haitasimama. Watanzania watakaa miaka ya kushiba, miaka ya kukaa. Swala la imani yao kwenda mbinguni, siku wakiondoka kwa saa ya Mungu ndio watajua mbinguni kwamba yuko mhukumu wa haki, kwa nini hawajaokoka. Lakini kwenye taifa tunapopewa mamlaka kama mlinzi wa taifa, hakuna watu kufa ovyo, hakuna watu kufa kwa ajali, hakuna watu kufa kwenye bahari, hakuna watu kufa kwa ajili ya siasa. Tutakataa hizo roho, tutakataa hayo malango, ili nchi iweze kustawi, nchi iweze kwenda kama Mungu anavyotaka. Misingi yake iliyowekwa tangu mwanzo iendelee kustawi na nchi iweze kuheshimika. Sema amina kama unanielewa. Senakeribu alikuja kwa njia ya maneno, akawatisha watu. Soma ule mstari wa hapo juu. Tuanze ule mstari wa 10 na ngapi? Wa 17, si ndio watu wa Mungu? Mimi nachotaka ukielewa basi. Alafu hiyo roho inavunjika. Na nataka nikwambie, haijalishi baba yako uko kijijini wapi. Sikiliza, napotamka yuko hapa, familia yako uko wako, hiyo roho haitasimama kuharibu nyie tena. Haiwezi kusimama. Wewe ukitaka kufikiri nasema uongo, nenda muulize Musa. Musa hakuwa na mic kama nilionayo, lakini amesimama kwenye kasi la mfalme, anasema inaenda kutokea kitu fulani, ilitokea haijatokea. Ndio. Napoomba nimepewa mamlaka, kila kitu, hizo roho zinaondoka, kinachotakiwa kitokee kwa Mungu kinatokea. Haleluya. Ndio maana wale niliofuatana nao viongozi wa hapa kanisani na baadhi ya watakatifu wanaelewa. Nimetembezwa mikoa, nimeenda hata nje ya nchi, nimeenda Kenya, nimeenda magharibi ya Kenya, nimeenda Uganda, nimeenda nchi mbalimbali, maeneo ambayo wakati huo Sumbe bado hafahamiki. Tunafanya mkutano, watu wanakuja kikundi kidogo kama hapa. Mungu anaambia wewe usijali, mimi nimekupa mamlaka. Hawa wanakuwepo kama shahidi. Kwa hiyo haijalishi.
Haijalishi naposimama kwa nasaa, haijalishi nani anasikia nani hasikii. Wachache watakapoelewa ndio watajua mtu mmoja alisema, na watajua Mungu alitamka. Na wewe utakapoanza kustawi baada ya matamko haya, sikiliza, utajua Mungu ndio alitamka kupitia madhabahu hii. Haleluya. Na ndio maana shetani huwa anajua. Sema shetani huwa anajua kwamba Mungu wa Waisraeli anakaribia kuja kuwatoa watu wake. Kwa hiyo kila mwanamke wa Israeli alipokuwa anazaa, mauti inamkuta. Kama wa kiume ua, wa kike mwache hai. Si ndio ilikuwa hivyo? Akizaliwa ka kiume ua, ka kike kaache. Wakati Mungu ananiandaa, ananiambia na kufikisha kwenye kiwango cha kutamka matamko kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya mataifa mbalimbali ambayo nitakuwa nakuletea special. Angalia kanisa hili tulivyopambana na Freemason. Angalia taifa la Tanzania tulivyopambana na roho ya Freemason. Kama hujui, tafuta kwenye mitandao. Walitaka kuwahi. Na angalia miaka miwili mitatu watu walivyokuwa wanakufa na kupotea kwenye nchi. Ndipo wataelewa. Wewe unaweza ukaangalia wanadamu. Sikiliza, sio wanadamu, kuzimu ilikuwa ni halali juu ya taifa hili. Asikiaye nafahamu. Lakini angalia tangu Mungu ameanza kunipa matamko, vita niliyopita. Pamoja na hayo, sikiliza leo. Leo nchi iko taratibu, imetulia. Na haitatokea mauaji ya ujinga kama haya. Kwa nini? Kwa sababu zile roho zilizokuwa na halali, yuko aliyepewa halali kuja kuziharibu zenye halali. Sema amina Bwana. Ndio, zilikuwa na halali, lakini akainuliwa Mungu ambaye Mungu alitaka mtu amuinue kwa halali. Alipomuinua kwa halali, kuja kuharibu mitambo yenye halali. Sema amina. Isaya 54 mstari wa 16. Tazama, nimemuumba muhunzi avukutaye moto wa makaa, akatoa silaha zake kwa kazi zake. Nami nimemuumba muharibu ili afanyeje? Nami nimetengenezwa na Mungu. Kila lililofanywa agano la siri, kazi yangu ni kutamka na kuharibu. Mungu anaandaa vyombo vyake, anavitesti, anafika mahali, anaviweka kwenye ulimwengu wa roho anavyotaka, basi kwa ajili ya faida yako, kwa ajili ya kutoka kwako, kwa ajili wewe uwe salama.